Ya Skol.
Kwani hii kazi kwa nini umechelewa kumaliza?
Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na changamoto kidogo kwa sababu source ya material hapa ilikuwa ni shida. Kwa nategemea tungepata CRR kwa sababu si bahati mbaya hapa hatuna crusher. Lakini sasa kila tunapoenda kwa hawa watu wa crusher wanakuwa tayari wana ratiba zao na kwa hiyo inabidi usubiri. Unatoa order, unalipa mtu hela, yani huyo mwenye crusher, lakini sasa anakuwa naye ana order nyingi kwa sababu ilikuwa ni hiyo.
Sasa iweje wenzako wengine wote kazi zao wanakamilisha hapa hapa Dodoma, kwa sababu hatuna barabara hii peke yake.
Kweli.
Sawa? Tuna barabara kwa mfano unatoka Yudo. Sawa? Unakuja katika lile eneo la katikati la uwekezaji. Unapopata kutokea maeneo ya kisasa, kuna barabara mpya imetengenezwa. Kuna barabara wakati unatengeneza barabara hapa, kuna barabara ile ya kwenda kule St. Mary's. Nayo ametengeneza, amekamilisha kwa muda. Lakini wakati wewe unafanya hii kazi, kuna wenzako wengine wa kandarasi mbalimbali. Kumbuka kazi hii unapofanya, kuna barabara yetu ya Ilazo. Mlienda katika kipindi ambacho kinachofanana. Kama tofauti inakuwa ni tofauti ndogo. Lakini yule pale mwenzako kazi amefanyaje? Amemaliza. Lakini sasa hivi ukiangalia katika ujenzi wetu wa stendi pale na nani na soko. Yule bwana anatengeneza stendi na soko. Lakini kuna barabara pale inafanyaje? Anaitengeneza. Na kazi zote zinaenda. Wewe hapa toka siku ya kwanza mpaka leo hii unaposema tatizo ni material nini nini, mwisho kazi itakiwa ishe Agosti, ukapewa extension mpaka mwisho wa mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 10 umemalizika. Leo hii mnapozungumza tarehe ngapi leo? Tarehe 4 mwezi wa 12, na umepewa deadline nyingine mpaka mwezi wa 12 tarehe 30.
Tarehe yenye adhabu
Na naomba niwaambie kwamba hii kazi huyu mkandarasi tarehe 30 hawezi kumaliza. Kazi hii ina mita ngapi? Ina kilomita ngapi?
kilomita 1 na mita 800 na mita 800.
Kilomita 1 na mita 800.
Yeah.
Maana yake kilomita 2 kasoro mita ngapi? 200. Kwa muda uliotumia hapa ni mrefu mno. Mwishoni naweza nikapata hata mashaka hata na quality ya kazi yako. Hii ni barabara mbadala. Mtu anayetoka maeneo ya singine area C au wapi anapotoka mji wa serikali au kule Itega kutoka mji wa serikali au singine anapotoka Mkungu enda mji wa serikali, haimlazimu tena apite wapi? Katikati ya mji. Hii ni barabara mbadala. Kwa hiyo unapotucheleweshea unatusababishia matatizo mengi sana. Umeelewa? Kampuni yako inaitwaje? Skol. Skol. Uwezo wako wa kazi ni nini? Ni mdogo. Huyu bwana, naomba niseme. Ndio maana wewe ukinificha jambo, mimi ninakudisqualify. Sawa? Hapa huna sababu ya kuniongopea katika sehemu ambayo mimi sina shaka na mainjinia wangu, sina mashaka. Wala sina shaka na viongozi wangu na sina shaka na wasimamizi wangu wa miradi. Dodoma sina shaka hiyo. Kwa sababu miradi yote ya Dodoma yote inaenda nini? Vizuri. Hapa changamoto yako, maana siwezi kusema injinia wangu wa mkoa na matatizo au wa wilaya na matatizo au mkuu wa mkoa, hakuna. Hapa ni changamoto ya mtu mwenyewe, mkandarasi mwenyewe. Dodoma tumejenga barabara nyingi sana na tunaendelea kujenga barabara nyingi, lakini wewe uwezo wako unaonekana ni questionable. Engineer, mna miradi mingine mmempa hapa Dodoma sasa hivi bwana? Hey, mimi naelekeza hakuna kumpa miradi yote inayoendelea hivi sasa kwa hali inayoendelea hivi sasa. Naomba nikwambie, mimi am very serious. Huwa sipendi mambo ya kulemba lemba. Hakuna kumpa kandarasi aina yoyote. Kwa spidi kama hii hatuwezi kufanya kazi kama hii. Najua tuna barabara tunaenda kutengeneza katika mji wa serikali kule. Sitaki kusikia mkandarasi kama huyo anapewa barabara kama zile. Kwa hiyo niseme kwamba mimi sijaridhika na hii kazi kwanza. Sawa? Na sijaridhika na spidi ya hii kazi sababu deadline ya hii kazi ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 8. Umepewa extension ya mwezi mmoja mpaka mwezi wa ngapi? Wa 10. Leo ninapozungumza mwezi Desemba, kazi haijaisha. Na hapa mainjinia mngeniambia kwamba bado hamjaanza kumkata hiyo pesa nisingewaelewa. Kwa hiyo bwana anatakiwa aendelee kukatwa hiyo pesa kwa muda wote mpaka hii kazi anafanyaje? Anakamilisha. Lakini hata hivyo hatuwezi kuvumilia hii kazi iendelee kubaki. Hii barabara ni barabara muhimu sana. By tarehe 30 mwezi huu wa 12, ninapozungumza tarehe ngapi? Tarehe 4. Tumebakisha siku ngapi? 26. By tarehe 30 tunaona nini? Haitakiwi tuingie Januari tarehe 1 tukute barabara haijakamilika. Umeelewa mkandarasi? Hey, hizo barabara zako zote sijui kwamba sijui kokoto inatoka mbali na nini, wenzako wote wanatengeneza barabara, kokoto inatoa wapi? Kwa hiyo by tarehe 30 nakupa siku ngapi? 20. Akiwa katu anaendelea kufanya kukatwa. Hii barabara wewe umemaliza. Na ndugu yangu naomba nikwambie kama tarehe 30 haijaisha hii, nitapiga marufuku, nitawaambia wataalamu wangu ni marufuku kampuni ya Skol kupata kazi kokote. Sio hapa Dodoma, kupata kazi kokote katika miradi ya TAMISEMI. Upate miradi katika miradi mingine, sio miradi ya TAMISEMI. Na hata ukiangalia hapa hakuna hata seriousness. Si jambo lenye ni hapa nilikuwa nao.
Yaani inaonekana kwa mwenyewe mmechoka kabisa. Kwa hiyo peleka salamu kwa watu wako. Nadhani mkurugenzi amesema amecollapse hapa, mwambie kwamba akisha nani, akishalikama mwambie kwamba kazi by ngapi? Tarehe 30. Hakuna comedy hapa. Tumeelewana?